Huyu ndio huyu huyu.
Basi tumfuate.
Lakini mimi naogopa.
Hapana, twende twende.
Inakuwaje chali yangu?
Fresh.
Kama kawa.
Kwa hakika.
Unajua nini?
Eh.
Naona kale kamtaa Eh.
Kapo chini hapo. Eh.
Da, aje kuna kapisi na kaelewa kinoma. Yaani namuelewa kweli yule demu.
Acha.
Amini kwamba chali yangu.
Wewe ushawahi kumtokea?
Da, bado chali yangu ndo natafuta connection fulani, huenda kama utaweza kunisaidia.
Hapo sijui nakusaidiaje bro.
Ah, wewe fanya hivi, kama ukijiongeza zaidi itakuwa poa zaidi. Mimi nataka kukuelekeza, sawa? Nataka tufike pale mtaani kwao.
Pale chini.
Ukishafika, sawa?
Eh.
Ile kwa napenda ukipita pale ukimuona, uforce mazingira ya kumuita, alafu umuelekeze akupe namba zake za simu, itapendeza zaidi. Akikuuliza ni nani, alafu unamuelekeza kwamba ni mimi ndo unayemhitaji yani.
She, wewe vipi? Mbona anagonga mimi?
Samahani Masai, kuna mtu umepishana naye hapa njiani?
Mtu wenye sura gani?
Ni mweupe mweupe hivi, afu ni mrefu. Amevaa sweta la kijivu na suruali ya kitambaa.
Mtu refu refu hivi? Hamnaga mtu wa namna hiyo. Mimi haijui.
Basi sawa.
Masai kavaa viatu vyeusi.
Kiatu cheusi? Bana nasingua. Haijui.
Hapo unyama mimi nitafanya tajaribu kusaidia, maana pale si mtaani kwetu, hapo aweze akachomoa yule, mimi nampata vizuri.
Unampata vizuri. Itapendeza sana kamanda wangu, kama endapo utanifanyia kitu kama cha namna hiyo.
Ah, wewe unyama aweze akachomoa.
Itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu yeye yenyewe ukiangalia pale mtaani kwao, yani sina mwenyeji yoyote uhakika. Sasa kwa hapa nilichokuwa nahitaji tufanye juu chini kuanzia sasa hivi.
Tumsake.
Yaani tumtafute yule la mama kwa sababu nashindwa kulala chali yangu kwa ajili yake.
Sema nini? Ndo muda zake huyu mtaani nini ndo sasa nanilia tukatembea hapo wenyewe hapo tukamkanyagia.
Itapendeza sana kama tukimfuata sasa hivi. Ila tambua kwamba mimi sitaweza kwenda kwa sasa hivi. Inatakiwa uende wewe kwa sababu ndo mtaani kwako. Au ulikuwa unaonaje?
Hapo unyama.
Haina noma, wewe twende tumsake kwanza. Hapo.
Fanya basi niwe mpenzi wako, mwingine sioni wa kumweka moyoni. Nipende mimi, baby nipende, nipende mimi, baby nipende, nipende mimi, honey nipende, nipende mimi, baby nipende.
Tunajua tumezunguka sana sasa hivi nimechoka hapa. Kwanza kicheki saa ngapi sasa? Saa 7 hii muda wa swala huu.
Da, pole sana shehe. Kwa hiyo tunafanyaje hapo sasa?
Sasa wewe cha kufanya? Huyo jamaa tutamcheki siku nyingine. Ah, basi wewe tutaonana kijana.
Sawa.
Moyoni lipo jina lako, na fanya basi niwe mpenzi Wako mwingine sioni wa kumweka moyoni. Nipende mimi, baby nipende, nipende mimi, baby nipende, nipende mimi, honey nipende, nipende mimi, baby nipende.
Shem, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe.
Kwa ndo mnakuja sasa hivi huko?
Ndiyo, shosti yangu ndo kasema nimsindikize.
Sema wewe naye mambo mengi sana. Kwa muda huo ndo ameona afike.
Nash, naomba utuache.
Sawa.
Moyoni lipo jina lako na fanya basi niwe mpenzi wako.
Kwa my dear ndio umenuna hivyo.
Sema na mambo yako mengi sana. Muda wote tumekana unakujaga tumekuwa 26 smart. Sema ni unazingua mambo gani sasa?
Naomba unisamehe mpenzi, sirudi tena.
Mwingine sioni wa kumweka moyoni. Nipende mimi, baby nipende.
Abeli mwanangu, njoo. Nenda kaniletee Biblia.
Yeah.
Ah, nenda kacheza.
Naona unajisomea Abduli 12 mstari ule wa 4.
Sema na mwanangu umeniweka leo, yani jua limenichoma kinoma.
Nishakwambia aishe.
Umeniweka sana, nimekusubiri, yani nishakata tamaa hata nishaanza kutaka kurudi.
Usifanye hivyo mpenzi.
Mwingine sioni wa kumweka moyoni.
Sema ndo unaponiwezeaga unanipatiaga. Sema umeniweka sana, nimekusubiri toka muda, yani nishakata tamaa, nishaanza kutaka kurudi.
Eh, tena umekata tamaa kuniacha?
Sasa kata tamaa, nitaka nirudi.
Naomba nisamehe basi.
Mbona huyu kaniweka sana?
Sema nini? Hapo umeshanisubirisha sana, alafu muda umeenda. Sasa baadaye mimi na maelekezo na wewe, kama ikiwezekana utafika target au vipi?
Sawa, hamna shida, nikishamaliza kazi zangu nitakuja.
Ah, sasa sio usiniweke tena basi, mimi naenda kukusubiri.
Sikuweki.
Mwingine sioni wa kumweka moyoni. Nipende mimi, baby nipende, nipende mimi, baby nipende, nipende mimi, honey nipende, nipende mimi, baby nipende. Moyoni lipo jina lako na fanya basi niwe mpenzi wako, mwingine sioni wa kumweka moyoni. Nipende mimi, baby nipende.
Unajifanya mchungaji kwenye miji za watu. Basi ndo nakuwa hivyo.
Katika jina la Yesu.